Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema serikali imeweka miundombinu wezeshi kwa vijana ili kuleta ustawi bora wa maisha yao kwa ajili ya kujikwamua kimaisha. Akizindua sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2023 huko katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil Kikwajuni Unguja, amesema vijana ndio nguvu kazi ya taifa, hivyo serikali inaendelea kuweka mazingira mazuri kwa vijana ili kuondokana na umaskini na kujikwamua kimaisha. Amesema miongoni mwa mafanikio ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 ni uimarishaji wa mafunzo na uwezeshaji wa vijana kupitia mikopo nafuu pamoja na uimarishaji wa miundombinu ya michezo ili vijana hao waweze kujiendeleza. Mheshimiwa Hemed amesema sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2023 ni sera bora ambayo imezingatia mahitaji yote ya vijana kulingana na mabadiliko ya kiuchumi na kijamii duniani. Naye Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amesema zoezi la mapitio ya sera ya maendeleo ya vijana limewashirikisha wadau na makundi mbalimbali, hivyo serikali itakuwa mwongozo mzuri katika kuleta ustawi bora wa vijana nchini. Nao vijana wameishukuru serikali kwa kuipitisha sera hiyo, kwani itakuwa nuru na mwongozo katika kuleta maendeleo kwenye sekta ya vijana nchini. Usisahau kusubscribe ili kupata habari zaidi kutoka hapa Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.